Guys, thank you for your support and staying with us. Tumekuwa hapa na bwana nani, tumekunywa chai. Eh? Nowadays tunaelewana, si ndio ndugu yangu?
Kidogo lakini usione kama ni sana.
Eh?
Tutaelewana hii maneno ikiisha.
Japokuwa sijui kwa nini umekuwa mzuri sana of late. Unajua ndugu yangu alikuwa mzuri sana hapo. Ezekiel akakuwa mzuri sana, kumbe alikuwa na kampango, so isikue pia. Basi, unaonaje wewe ukiangalia hii maneno?
Wanaume ni kuelewana.
Ni kama kuna mgeni hapa.
Amefika?
Yes.
Okay. Acha tu.
Karibu, ingia.
Maybe.
Mama Gift.
Karibu, karibu.
Yes.
Karibu sana.
Sweetheart.
Nimefurahia kukuona.
My dear. Mambo.
Nzuri.
Pastor.
Karibu sana.
Unaona hii mrembo wangu? Sio V8. Alikuwa ameniambia nataka gari.
Yes.
Sasa imefika
Mzee, mambo?
Poa sana.
Mercedes.
Uko fiti?
Check.
Eh.
Boss.
Na mimi niko poa.
Karibu sana madam.
Boss.
Nimekuweka sana.
Ale si sana vile.
Boss.
Si sana.
Wewe hujalewa?
Pombe niliachanga.
Karibuni, karibuni kiti.
Simwambie tu nikufilisika ndio kumefanya pombe ukaje.
Kwani una pesa?
Lakini nimekumiss. Sema kweli. Wewe Pastor, wewe ni mtu wa nguvu.
Nashukuru Pastor kuniita.
Sasa nimefurahia sana kwa kuja kwako.
Nimejaribu, nimeshikana lakini nimejaribu. Sikutaka kukosea.
Karibu sana.
Asante.
Sasa sisi tunakuharakisha. Ndio tumemaliza kunywa chai tu hivi. Tukianzisha tu gumzo kidogo hivi na wewe ndio unaingia.
Ni vizuri.
Sasa tumekuita hapa kwa sababu moja tu hapa. Mwito ni wangu, lakini aliyekuita kabisa support kubwa ya kukuita kutoka kwa mume wako. Ndio maana hiyo simu yangu ilichukua, hakuniomba.
Baba Gift. Si nishangaa tu.
Alichukua tu hivi na akanena kama
Mimi niliacha tukiongea na yeye dakika kidogo nasikia naongea na mama wangu anashinda.
Lakini yangu ungechukua. Kama ningesikia kale ka mama ka nani kanaongeanga hapo.
Nakwambia ningepinya tu kale kekundu mimi singepinya hapo ka green.
lakini unaendeleaje wewe?
Naendelea vizuri sana najikaza.
Sema kabisa biashara inakupelekaje?
Biashara kwa saa hii, ile biashara kubwa imesimama. Sasa tunang'ang'ana tu kwa mtaa sasa.
Hata naomba wakati mmoja nikupatie kama mama wawili watatu wachache hivi, angalau wapatie hata kama ni inaitwa piece work, waende wauze, wakuletee hela walipe jioni.
Haina shida.
Exactly, hiyo anaweza. Natengenezanga mimi.
Wakitaka wakati wa baridi, wakati wa jua wakujie ice, nitawapea wauze jioni wananiletea.
Kwa saa hii watu wako na baridi.
Saa hii
Sasa kuko na baridi
Ice,
kuna baridi.
sana.
ice, biashara ya ice ngumu.
Saa hii msimu wa maembe, lakini sijafikiria kuleta maembe kwanza.
Gifti anaendeleaje? Nairi.
Mbona wapigangi simu si wako na simu?
Unajua nikikupigia simu utaanza balaa kwa simu.
Asinipigie simu yao. Na sinapigia simu yao.
Unaweza ongea simu ivibrate wewe, najua. Tumalize hii maneno.
Maneno gani?
Sasa hacha tukupeleke direct kwa ile point ambayo tumekuitia. Mimi nilikuwa nimeishika nusu nusu nikaishika. Sasa najua huyo mwenzako mpenzi wako atakueleza kwa urefu.
Sasa ametulia leo.
Baba Gift.
Uji waki?
Si nimekwambia siwezi toka hapa kama sijabarikiwa. Lazima baraka nitatoka nazo hapa.
Sasa Mama Gift ndiye huyu. Mwambie yale ulioniambia, nikakwambia hayo atakayaweza ni fulani.
Haya baba Gift niambie.
Ndio sasa mwambie sasa.
Mama, lakini naona uko sawa, sijui. Wewe huna stress kama mimi.
Kama ulikuwa unanipea stress ndio nikonde. Sikondi mimi.
Mimi ndio naumia.
Umia kabisa. Mwiba wa kujidunga si uchungu.
Kweli.
Wewe ruka ruka tu.
Na unanga mziba.
Hapo naongea ukweli.
Wacha saa hii uko Uganda, enda Tanzania. Mimi utanipata tu.
Hapo kunaongea ukweli. Ma,
Leo nitaitwa yote pasta. Sasa umepea huyu mtu, mama umemwombea leo?
nakupenda. Nakupenda my dear. Hii maneno tumalizie kwa pasi.
Hebu achana mambo ya upendo wa Baba Gift, ndio unataka nini?
We. Unajua ni aje?
Hey,
Sasa ndio hiyo. Inafaa tuomoke. Sasa ndio hiyo. Matunda ndio hiyo. Unaona? Hapa Kibwezi.
Hii miaka yote tumeuza matunda, tumeuza.
Mimi nilikuwa natakaje? Nimepigiwa simu kama ine hivi jana. Unaona yule mzee tulikuwa tuna nini? Ameniambia kanta kama ine tunaweza pata. Lakini pesa. Hiyo.
Sasa mimi hata mimi nimepigiwa simu mingi kabisa, lakini mimi nataka Baba Gift ujipike, ujichemushe, ujikarange, uive, alafu surudi usimame ujue wewe mwana.
Ona sasa. Ona, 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 ona. Ona venye tunaumia.
Wewe ndio unaumia, mimi siumii.
Tunaumia juu ya umi
Mimi niko tu pale kwa ice, mimi saa hii nimerudi kwa ice.
na wanaume tunapitianga mambo mengi.
Nasungusha tu nikijiita ndio Nairobi, nikipata kobole nashukuru Mungu. Wewe sunguka tu na Kamacha, sunguka kabisa.
My dear.
Sunguka.
Mimi niko na wewe. Na niko na Kamacha, si ndio? Acha nikae hapo katikati. Uko na shida gani nikiwa nini?
Utakatika katikati.
Lakini mimi ndio naumia. Unaona?
Wewe ndio utaumia.
Hapo nimejisqueeze.
Kumbe unajua. Kumbe ndio unajua.
Mimi najua.
Wewe ndio unaumia.
Najua. Ni labda kuna
Mimi hata yenye naweza kuhurumia ni watoto wakuje kujua hii kitu. Hapo ndio nitahurumia.
labda pasta ananiombea.
Hapo watoto wangu ndio nitahurumia, siwezi taka wajue hii kitu.
Mama Gift, kuna mahali nataka kuingizwa hapo, lakini nataka nijitoe.
Hebu jitoe hapo unaingizwa.
Hapa mahali anasema eti pastor amemuombea, mimi sijakuombea ukae katikati please. Sijafanya hivyo. Fisi ndiye alijaribu kushikilia huku na huko, lakini mwisho alifanya nini?
Nimesema pasta amekataa.
Alipasuka msamba.
Alipasuka kasi.
Nikwambie amekataa mambo ya Kamacha.
Jamani, kushikilia kuwili, kushikilia kuwili.
Mambo ya Kamacha amekataa kabisa.
Hapo ndio maana mimi nimekwama.
Sasa Baba Gift, sitakwambia hivi, wanaume wao hata mabibi watatu, sikatai. Lakini mwanaume kuwa na uwezo.
Mimi siongezei mwingine, sio tunaongezea.
Nisikize, mwanaume kuwa na uwezo. Sasa una uwezo wa kuwa mabibi wawili, na unakimbilia kwa mabibi wawili. Sasa sasa unaanza kunibembeleza saa hii, juzi tu uliniambia hutaki kuniona au tutaka kusikiza mam. Na by the way kesho tuko na meeting home kwangu, dada anakuja asubuhi na mapema.
Baba
Dada ako kwa njia asubuhi tuko na
tena umemuitia nini?
mimi nimemuita. Mimi sijamuita.
Nani amemuita?
Mam.
Naye mama hii kisirani yake. Amemuita tena?
Sasa wewe ujue venye utajipanga.
Mbona vitu zingine hamniambii?
Nani sio nani?
Labda wewe ndio ulikoroga hizo vitu. Wewe ndio ulikoroga hizo vitu.
Nani? Mimi. Wewe ulijikoroga mwenyewe, hata sikuambia mama. Mama alikwambia niliambiwa na nani?
You mean is coming?
Aliambiwa na watu, ilionekana online. Sasa fanya hivi, wewe jua venye utafika pale asubuhi na mapema, ukuje ujue venye utaambia dada. Ukitaka kuja na hiyo kinyangalika wako ukuje. Venye ulikuja tu wakati mwingine ukuje.
Wewe. Acha kuita Mama Zawadi kinyangarika. Sawa.
Enda huko. Wewe ni kinyangalika tu.
Naweza kosania hapo vibaya sana. Acha mambo ya
Na sasa ulikuwa umeniitia nini? Wewe umeniitia nini? Wewe niambie, enda straight for the point. Uniambie chenye unataka tumalizane sasa hivi. Unataka nini kwangu?
Kitu ya kwanza nakupenda. I love you.
Ingine. Hiyo upendo weka kando kwanza.
Unanipenda wewe?
Mimi
Unanipenda kweli?
hata sidhani. Nilikuwa nakupenda sana lakini saa hii
Mapenzi ni kuelewana, si ati ukiruka ati umeruka.
tunaharibu.
Vitu zingine hutendeka.
Haya.
Mwanadamu aliumbwa ateseke.
Sasa unanitesa juu mimi ni binadamu. Kwa hivyo mimi niliumbwa unitese.
Unajua huwezi yani maisha haiwezi kuwa hivyo ati hiyo straight curve.
Okay, kumbe unajua, kumbe na kweli hiyo kitu.
Inaitwa straight.
Kwa hivyo unaniwekea maisha bumps, juu niliumbwa niteseke. Kwa hiyo ndio maana unaniwekea maisha bumps.
Inaendanga hivi maisha.
Sasa wewe hiyo bumps wewe ndio utapanda. Mimi yangu iko straight.
Lakini sasa naona Mama Gift, nisikize. Naona maisha ikienda hivi. Haitarudi nyuma tena. Na ukinisikiza naona tutarudi nyuma tena.
Sasa ulikuwa unataka aje wewe?
Nimekwambia biashara. Hii pesa yetu nini tumeikwamisha pale. Unajua iko idle.
Ndio kawaida usikatai.
Sasa hii nini?
Kwa hivyo unataka nifungue account.
Hii twice.
Unataka nifungue account.
Hii sio account. Lakini pesa ya kwenda kwa shamba. Nimeshinda nikiitiwa.
Hata mimi nimepigiwa simu kama hizo mingi sana, nimepigiwa simu mpaka na Wahindi kampuni.
Umepigiwa hata wewe?
Nimepigiwa lakini
Na ni kwa nini unakubali hasara iendelee na kuingia na season ndio hii? Na hii inakuanga season.
sasa ndio hiyo. Mimi nikufuatana na wewe kwa shamba, wewe ndio ukaniibishe kwa shamba.
Ikikuacha,
Uanze kufuatana na hiyo kinyangarika yako. Ukionyesha kwa shamba.
Backward never, backward never. Tukiamua ni mbele ni mbele.
Saa zile utasimama hivi kama mwanaume na uniambie nyewe Mama Gift. Sasa hivi tunaweza songa mbele, tunaweza songa. Lakini tangu nionyeshe unaweza na unajiweza na wewe mwanamke wako, eh? Si mungesonga tu na muende mununue maembe, mkuje muuze, hakuna mtu anawakataza.
Tutanunua na nini?
Kwa nini?
Si ndio uko na pesa mingi na mwanamke ako na pesa.
Ni chocha tu.
Lakini umekuwa mweusi.
Nakwambia, nimekuwa mweusi.
Hata hiyo midomo zako wewe ulikula kweli? Midomo yako imekauka. Umekula? Sasa huyu mtu kuna kitu amekula?
Leo nitakula kwako.
Ni chai tu ndio tumekunywa tu hapa hivi.
We? Mimi sitaki kujua kwangu saa 8 usiku na mabunduki. Na hiyo arusha babu yako we. Hey, kaa huko.
Hata nilikuwa nataka kuambia uniletee chakula.
Ndio kwa nyumba. Chakula ni mingi sana ningekuletea.
Tunaenda kukula naye.
Wapi? Ndio kujiwe huko.
Umeamuaje wewe? Babe.
Hey, ile umenionyesha, hiyo umenionyesha hiyo muda. Baba Gift imenitosha. Na kama ni biashara, biashara tutafanya, lakini kwanza usimame, lakini sio saa hii.
Unajua ndoa ni kuvumiliana. Najua nilikukosea, lakini hiyo tutaongea baadaye.
Sio kuvumiliana, mimi ndio navumilia. Wewe uko kwa raha zako.
Hiyo
Baba Gift nikuulize, ama mimi unaona mimi singeweza kupenda kijana hata mimi tupendane?
Haina haja. Hiyo acha. Hiyo acha kabisa.
Eh.
Usiniongezee pressure nyingine.
Eh.
Najua unaweza we unakaa kupendeka.
Hata umesweat. Ai.
My baby. Hey, baby. Unakaa kupendeka. Najua ukitokelezea hivi
Unajua uliniwekelea kitu mzito sana wewe, hata niko na bahati kana napumua.
uko kwa barabara bado.
Hiyo kitu uliniweka na aibu yote hiyo, alafu sasa ndio huyu hapa.
Hayo maneno tuache.
Ai.
Achana hizo vitu. We.
Kama nikuulize kama
Tuomoke, tuomoke, sisi ninaenda.
So
amekutuma unifanyie nini?
Achana hizo, achana.
Hebu tumalizane kwanza na pastor.
Baba Gift,
Tuomoke.
Pastor niambie chenye.
Baba Gift. Unajua mimi bado hajakisema kile ambacho aliniambia nikuitie.
Tuomoke. Pastor.
Ndio angalau hata mimi nangojea akiseme nisikie.
Sasa niambie.
Baba Gift, unataka aje?
Pastor.
Amechanganyikiwa pastor, hebu niguzie kidogo.
Pastor. The main reason is to why nimeita my sweetheart here.
Yaani siti hata kifungo mwanamke hawezi kushonea.
Hata sijui nimezivaa aje. Unaona? Lakini najua tukifika kwako kila kitu kitakuwa shwari.
Pole Baba Gift.
Kwako kwangu, sawa?
Hebu mweleze basi, ulikuwa unasema aje?
Pastor. Amenishtua tena. Ananiongezea pressure tena huyu. Ananiambia ati bado kuna mgeni mwingine anakuja kuingilia hii maneno. Na nilikwambia kitambo tutafute mtu tuongee na yeye.
Huyu mgeni anayekuja nyakati zake zipo, tutaongea juu yake, lakini tulichomuitia ni kipi?
Lakini lazima nihudhurie.
Hebu niambie kwanza chenye, hebu
No,
Lazima nihudhurie.
niambie kwanza
tulichomuitia ni kipi? We mweleze umemuitia nini?
umeniitia nini?
Wewe na mama mko kimoja.
Hakuna siku nishikuwa kando na wazazi wako. Hiyo ni kitu moja unajua. Mimi hata nilikuwa nafikiri wanakuanga pande yako, lakini nikuja kuona mimi ndio nilikuwa na makosa.
Mko kimoja. Mnataka kuangamiza Mama Zawadi. Mnataka kuangamiza Mama Zawadi.
Hata kama nikumwangamiza, unajua ningekuwa na roho mbaya, ningekuwa nishamaliza kitambo, lakini hiyo roho ndio sina.
Lakini hata kama ni kujitoa,
Na sina hiyo time yenu. Hebu niambie chenye kimefanya uniite hapa.
hata kama ni kutoka.
Wewe niambie chenye kimefanya uniite kwanza. Ndio sasa unanikasirisha.
Mama Gifti, mama ya watoto wangu. Nilikuwa nataka hivi tuomoke. Tukimbizane na hii season.
Hey.
Si useme mnataka kuomoka kiaje?
Uso wangu kwanza umeanza kuruka kichwa.
Kiaje?
Akwamue, akwamue, akwamue hii,
Wacha nikwambie uwezi hiyo.
Oho, unataka kusapoti kihela.
akwamue hii.
Hey.
Hivyo ndio kitu namaanisha.
Ndio hapo.
Unataka pesa ngapi?
At around one truck goes to around 700,000.
Hiyo poseta yote ufanyie nini?
2.5. Hiyo tunaweza nini? Tunaomoka na wewe kwani?
Naona sasa. Ulize.
Unajua
Umeruka kichwa.
Hebu niwaulize.
ameruka kichwa.
Eh.
Mama Gift,
Pastor, hebu nitetee.
Eh.
hiyo 2.5 ipo kwa benki.
Eh.
We hii 2.5 nataka kuifanyia nini?
Nakwambia ni msimu wa matunda sasa.
Leo 700 unaitisha matunda, kwani unataka kufungua kampuni yako?
Nataka tukimbizane na hii season.
700 ni pesa mingi sana. Unataka kufungua kampuni yako?
Yeye ameitisha 2.5.
Pesa ni mimi na wewe.
Ananiambia kwa hiyo 2.5 nimpe 700.
No, anataka
Eh.
Hapana, nimekwambia 2.5.
2.5.
Nikupe hiyo yote.
Afanye
Ni kwani mingi na ni ya biashara. Kwani kuna kazi nyingine nataka kufanya nayo?
Wewe unataka kununua mashine yako ya kuosha matunda?
Hatujaelewana. Sasa nataka
Hiyo sio pesa mingi.
We?
hebu tuende one by one. Tuende one by one tusaidiane. Mama Gift umesema 2.5 ziko kwa benki.
Ziko zinaweza patikana lakini siwezi mpea.
Mi sijakuuliza utampa ama huwezi mpa.
Eh.
Mi nimeuliza siko kwa benki.
Ziko.
Hiyo imetosha. Wewe unataka 2.5 million.
Yeah. Because they are around 4 trucks.
We invest kwa Kwa matunda.
Yeah.
Hiyo profit tunaenda kupata, we don't care. Hiyo ni juu yako na mke wako.
Ni yangu na wewe. Ni yangu na wewe.
Ndio.
Si ati
Ni kwa nini umeitisha hizi pesa kutoka kwa akaunti yenu?
unajua alifunga.
Yeye ndiye alifunga hii account.
Alifunga. Kiasi ya kwamba huwezi toa pesa peke yako. Ndio pesa itoke lazima yeye akue. Mimi nikue.
Oh, sahi hii ni formula unatafuta kumbembeleza akwamue hiyo, aende atoe hiyo kifunga aliweka pesa zitoke.
Si ati kumbembeleza, hata yeye anajua vile biashara ya matunda uletanga. Si ati kumbembeleza, hata yeye ako na advantage over the business.
Ulijua ni kwa nini alifunga? Ulijua ni kwa nini alifunga hii account? Mama, unaweza mueleza ni kwa nini ulifunga hii account?
Hata alifunga peke yake.
Ulijua kwa nini nilifunga account? Uliniuliza?
I can guess.
Uligesi ya nini? Ni juu ya nini?
Ni kama ilikuwa inatumiwa vibaya.
We mueleze kama we mwambie
Kumbe unajua, unasikia? Kwa hivyo unajua ulikuwa unatumia pesa vibaya.
alikuwa anatumia pesa vibaya.
Wacha nikubali pastor.
Nakwambia pastor, within 4 days alikuwa ametumia 140,000.
Ati ngapi?
140. 4 days.
How many days?
4 days 140,000.
Which means average ilikuwa anatumia 35,000 a day. No. Absolutely no.
Na hiyo ilikuwa sana sana ni kwa ulevi.
Na wewe ulichunguza ukajua yenye imebaki.
Okay, sawa. Sasa nimesikia alikuwa anatumia pesa vibaya, ukaenda ukafunga.
35 ni mingi.
Nikaamua nifunge.
Na je, wakati alipofunga alikuwa amemleta Mama Zawadi?
Ni hiyo account yetu imekuwa wazi wakati wote, lakini nifunga baada hata venye walishikana na Mama Zawadi na nikagundua sikufunga wakati huo.
Ulipoifunga?
Nimekuja kufunga venye niliona hiyo pesa inatumika, ndio nikakimbia nikafunga.
Kuna mahali popote ulioni kama Mama Zawadi naye anahusika kwa kukula hizi pesa za hii account?
Siwezi sema alikuwa anahusika, lakini walikuwa pamoja. Tangu ile siku huyu alitoka kwa nyumba, kesho yake ndio pesa ilianza kutumika.
Sikatai, hata hiyo ni kitu nishaimuelezea. Hiyo kitu nishaimuelezea.
Alikuwa na swipe nini?
Alikuwa na swipe tu card kwa club. Ukiangalia statement ya bank inanionyesha tu mahali pesa ilikuwa inatumika. Sana sana kwa club.
Sikatai, lakini matumizi iko inatumika hivyo. But for now hamna kitu.
Sasa unataka utolewe 2.5 million uende kuletea matunda ufanye biashara.
2.5 million niende nilete matunda na hii 2.5.
Hiyo biashara mmeelewana? No, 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 no. Hiyo biashara mmeelewana wawili, mnaenda kufanya biashara.
Utakubali?
Sasa mnataka muelewane hii hapa.
Ndio nilikuwa nataka tuongee na yeye.
Hatujaelewana. Hatujaelewana.
Sasa account, wakati mlifungua account, mlielewana kwenda
Hatujaelewana kabisa.
Twende tufungue account.
kufungua account?
Twende tufungue account.
Tulienda kufungua account, tulifungua pamoja.
Sikiza Baba Gift.
Tulifungua kama bwana na bibi account.
Ndio, swali langu ndio hili.
Kufungwa naweza funga peke yake.
Mlielewana kwenda kufungua account?
Ndio nabembeleza afungue.
Hii account tukianza ama saa hii?
Mkianza.
Tukianza tulifungua account pamoja.
Lakini mkaelewana toka kwa nyumba tuenda kufungua account. Sasa hivyo hivyo hata kwenda kutoa hizo pesa kwa account. Elewaneni ndio muende kutoa kwa account. Ikiwa huyu anafuta nyuma na huyu anafuta mbele, lazima nyote mkuje pamoja muelewane ndio muende mbele kwenda kutoa hizo hela kutoka kwa account.
Maneno tumalizie hapo baby. Ambia pastor unaenda kufungua account.
Bagift mimi hiyo pesa.
Pesa ipatikane, tukimbie kwa shamba. Hii season ni kitu. Unaona kama this 2.5M nakwambia iko na faida ya almost each trip italeta 1.2.
Mimi hata sina nguvu ya kwenda hii season, sioni nikifanya kazi.
Pesa kama hiyo unataka ituruke namna gani?
Sikatai. Sikatai.
Hata kama kuna hasira gani, my dear.
Na hii mwaka sio ya mwisho matunda hata next year matunda itakuwa, maembe itakuwa. Na bado hii mwaka kuna matunda mingi iko. Si maembe peke yake tunauzanga, umesahau?
Pastor.
Nataka niwafunze kitu kimoja hapa.
Pastor, utanipatia loan nikiwa na pesa ama itakuwa namna gani? Unataka nianze, kwa nini unataka tuhangaike maisha?
Yaani ulikuwa umeniita tu hivi juu ya pesa.
Kwani pesa.
Which means Baba Gift nikakutolea hii pesa.
Unaona Mama Gift na Baba Gift, nyinyi ni familia, ni nyumba moja.
Nakusikia baba.
Msifutane kwa kile kitu ambacho kinaenda kuwasaidia. Mmoja akisensi ya kwamba hapa tunaenda kuanguka, msifanye hicho kitu. Mmoja akisensi hapa tunaenda kuanguka, msifanye hicho kitu kabisa kabisa, mkiache. Nataka niwafunze kitu kimoja kiko hapa. Acha niweke hivi ndio muone. Hawa ni wanyama. Hawa ni punda wawili.
Hivi ndivyo watu tuko katika nyumba zetu. Huyu ni baba, huyu ni mama. Mama anatamani kula chakula hiki, afyeke peke yake, baba anatamani hapa. Wanajaribu kufutana. Ila harakati ya kufutana wanasahau ya kwamba kuna zile rules ama laws za ndoa zinafanya nini? Zinawaguide, wanasahau. Wanafuta mpaka mwisho, wanaweza kujinyonga. Wakikuja hapa chini wakubaliane. Wamekaa wanakubaliana. Wanasema twende tule hii tukimaliza ndio tukuje tule hii pamoja. Wameanza kula hapa, wamemaliza. Wanasonga upande huu, wanamaliza. Mahala popote pako na mfutano, hakuna kuendelea.
Ni kweli.
Unaona vile wanafutana hivi? So mimi nataka kukupongeza mama. Kama ulifunga account kwa sababu uliona pako na mfutano, ulifanya jambo la maana sana. Na mimi sitakuadvise ufungue hiyo account kama bado naona kuna kitu kilicho kibaya mbele. Kaeni mpaka muelewane hakika hapa vitu viko sawa.
Pastor, hivyo ndivyo unaweza nisaidia kweli?
Nimekusaidia sana.
Umenisaidia hapo kweli?
Nimekusaidia pakubwa sana, pakubwa sana. Kwa sababu hivi sasa
My dear.
Baba Gift.
mkikaa pamoja, mjadiliane, mtasaidiana mbali sana.
Unajua hii ni kitu baina yangu na wewe.
Yes.
Hmm?
Na hizi vitu zote tukifanya, hata mama mwenyewe hakuanga anajua.
Unataka nifanye nini?
Mama hata wamejua tuko joint account venye hii kitu imetokea.
Unataka nifanye nini ndio ufungue?
Hii kitu nilikuwa nafanya kama siri. Lakini saa hii umefanya mpaka kila mtu ajue hii kitu tulikuwa joint accounts. Na ni wewe.
Mimi ndio nimefanya ama ni
Ni wewe juu wewe ndio ulete msukumano kwa hii familia. Tulikuwa tumesonga vizuri kama bibi na bwana. Lakini ndoa ikishaingia mtu wa tatu ni hivyo.
hapa?
Baiskeli bebangi watu watatu na banga wawili. Na hiyo kitu nakwambia kila siku.
Hata usinikumbushe hiyo siku venye kuli. Usinikumbushe hiyo siku venye maneno ilianza.
Mbona Baba Gift usimame tu kama mwanaume? Usimame kama mwanaume.
Kwani nikisimama katikati?
Hii hakuna, mimi sitakuwa daraja ya kufukiwa na watu.
Nakwambia niko hapo katikati.
Sitakubali. Hapana, siwezi kubali.
Unataka nikaa pande moja?
Ai, hakuna.
Nikaa pande yako?
Hai.
Eh? Nikaa pande yako.
Kama utaka pande yangu wachana wewe kinyangarika sawa.
Sawa. Mbele ya pastor. Niko pande yako.
Yeah. Baba Gift unaanza kuwa tapeli kweli. Unataka kutapeli mpaka bibi yako? Unataka kujitapeli wewe pia wewe mali yako? Yaani unataka kuwa tapeli, yaani umefunzwa nini wewe?
Sasa pastor, mimi natapeli aje?
Unataka kujitapeli mpaka wewe mwenyewe?
Unajua hata mimi sikuamini.
Uniamini mbona? Na niko hapa kwako.
Mimi sikuamini.
Kwa
Na
Hey.
sababu
Ati dakika tu moja
umenipatia neno la Mungu.
mimi nafuata maneno yako.
unaniambia nisiongee nisite kama sababu kinyangarika.
Hata hiyo ndio nilitaka kusema hiyo.
Dakika kidogo. Dakika kidogo wewe niko pande yako. Au
Hebu nikuulize. Unajua kama singepatikana hii maneno ingekuwa inaendelea. Na nimekuja kugundua you are the head of the family.
na wacha nikuambie afadhali ndio umejua.
Nimegundua wewe nimegundua bila wewe maneno inaanza haribika sana.
Sasa ndio umegundua. Mimi niligundua kitambo, lakini mimi ni mwanamke wa Kiafrika na lazima ningekuwa chini yako. Nilijua kitambo, lakini nilikuwa chini yako siku zote.
Kwani hiyo nimetoa Nigeria? I mean nimetoa South Africa.
Siku umetoa wapi?
Ni wapi huko hata?
Hata usijue,
Ama nimetoa Uarabuni kwenye watu wanauliwa. Eh?
Hata sijui unatoa wapi mimi.
Hajatoka Asia, ni jirani yako hapa tu. Kwa hivyo
Baba Gift na Mama Gift.
Ai, Baba Gift.
in the meantime,
Hebu ongea twende, nachelewa. Tafadhali nachelewa.
Hii ndio kitu kinaweza
Tuongee.
Pastor,
kuwasaidia. Hata niwaambie jambo linaweza kuwasaidia nyinyi wote wawili. Hebu nenda muelewaneni.
tuache kuvutana. Umeelezewa saa hii.
Lakini sikiza, ngoja nimalize hii.
Huyu ni punda anavuta yule mwingine.
Ndio. Nataka niwasaidie hivi. Nenda muelewane.
Lakini mimi nanusa kadenja mahali.
Na msielewane mkiwa peke yenu wawili.
Mimi nanusa denja mahali mimi.
Msielewane mkiwa wawili peke yenu.
Tutahusisha nani? Director ama tutahusisha nani?
Husisha wazazi wenu, wazazi wenu.
Eh?
Kwa sasa lazima dada akue.
More especially your dad.
Lazima dada na mama akue.
Mimi mambo afadhali yeye
Including your dad.
Na usifanye hata mimi niite babangu akuje.
unamuitia nini?
Unaruka nini?
Unamuitia nini?
Unaruka nini? Sio nataka account ifunguliwe.
Wewe, acha kushinda ukiitaita kila mtu hapa.
Mimi babangu hajajua story lakini naweza muita.
Tuache, usimuite.
Wacha dad, sitaki kuongezea wazazi stress. Wacha dada akuja asubuhi.
Hapana.
Wewe kuja kwa nyumba asubuhi.
Ni kitu tunamaliza. Nakwambia hii ni kitu tunamaliza.
Wewe kuja kwa nyumba asubuhi, sikwambii ukuje saa hii.
Maisha yetu inarudi normal.
Ai.
Hmm? Hii ni kitu inaisha.
Lakini hata mimi naweza wa advice.
Hmm?
Jamani, msifungue account hivi sasa.
Hatuwezi fungua saa hii na hii mambo.
Hamjaelewana.
Sasa pastor unasema aje mara?
Hata mi pasta nanusa danger, nanusa danger mahali.
Hmm?
Kama tuko na mgeni amegonga, msikia mtu amegonga.
Wewe pita twende wewe. Wewe unajiona kama masaa imefika ya kwenda. Sasa ni saa ngapi? Hebu pita twende.
Huwezi kaa kwa gari.
Ah, pita twende. Kwani kwa hiyo kunyangalika yako kumbe ilikuwa imeita hapa. Kama leo nataka kwenda kulala kwake. Hebu pita twende.
Nipanda tujue.
Hapana, sikai chini, pita twende. Pita twende. Pita twende. Sitaki maneno tena hapa. Pita twende.
Sasa pastor, hii imeishaje tena?
Wewe pita twende.
Hmm?
Pita twende.
Wewe umekujiwa wewe.
Nyamaza wewe.
Ah, pita twende, pita twende. Nimesema twende.
Wewe ngoja ngoja tumalize kuongea na pastor.
Twende. Pita twende. Siogopi twende.
Enda, endeni, enda.
Pita twende. Pita twende baba Zawadi, pita twende. Pita twende. Pita twende hata mimi sikuachi.
Enda.
Mumtoe. Eh, pita twende. Unataka kwenda na huyu mwanamke mwende wapi? Pita twende. Pita twende.
Endeni.
Pita twende.
Unakuwa na shida gani wewe?
Sasa hapa inaonyesha hadharani.
Wewe
Ukisema unataka kufungua account at your own risk.
pasta siwezi jaribu.
At your own risk.
Ni kama alikuwa ametumwa. Kama ikuwa mwanamke
Kwa amejadiliana.
Hii ilikuwa plan.
alikuwa hapa nje anasikiza.
Ilikuwa plan kabisa.
Hii ilikuwa plan.
Hiyo ni plan.
Mama Gift umefanya mzuri na pastor, hii ni advice mzuri.
Ai, siwezi jaribu pasta.
Mali ambayo mmetafuta na mume wako mmetafuta kwa sababu ya watoto wenu.
Walikuwa hapa mbeleni wote wawili Jonas.
Watu walikuwa hapa.
Hata mwanamke alikuwa hapa.
Hata yeye ndo mwenye unasikia vile anasema ati yeye ndo ameita Kinyangi. Si akitoka ndo alikuwa anasema ita Mama Gift.
Ita Mama Gift.
Yeye mwenyewe mwanamke anasema niitwe.
Yeah.
Na hizi ni maajabu pasta.
Si maajabu,
So
Eh?
ni pesa yako.
pesa zao zinapangiwa
Yaani mpaka Baba Gift anageuka tu mara moja na kuniambia tuko na wewe, tuko na wewe sasa. Yaani anajaribu kujitapeli mpaka yeye mwenyewe tu. Sasa tuseme pasta, hii pesa si yangu. Hii pesa ni yangu na yeye na watoto.
na hizi pesa si zenu.
Si zetu.
Biblia inasema hivi, mzazi mzuri anaachia watoto wa watoto wake mali, yaani anaachia wajukuu. So hizi pesa ambazo mnatafuta ni za wajukuu, si mali yenu.
Ndio wajukuu, yes, ni kweli, ni kweli.
So mkianza kuyatapanya tu hivi, hata kwa maandiko amwendi sasa na maandiko.
Kitu ingine pasta, huyu mzee wangu atakuja kurudi normal, juu nikaa ameruka kichwa.
Atarudi normal. Atarudi normal. Atarudi normal. Unajua nini namsukuma? Pesa. Pesa ndio zinamsukuma.
We.
Kama pesa ndio zinamsukuma, ataingia laini. Atarudi laini.
Atakuja kurudi.
Huyu ukiangalia huyu dada Mganda, Waganda wote hawakwangi hivyo. Na sijaiona mama Mganda hivyo. Sijaiona.
Hata mimi nasikianga Waganda wanakuanga na heshima.
Waganda wanakuanga na heshima sana.
Yu hata nimekaa na Mganda na tumekaa sana.
Huyu hata unaweza pata huyu ni Mkenya wetu wa Busia Busia hapa hiyo kando na Uganda.
Pasa sasa ndio umesema. Huyu ni Mluya wetu huyu.
Sioni kama
Huyu si Mkenya, huyu si Mganda. Nimeishi na house girl Mluya.
anaweza kuwa ni Mluya, Mjaluo. Si kuna Wajaluo wamepakana na Waganda?
Pale kwa mpaka.
Kuna Wasabauti wamepakana na Waganda.
Kuna wasabota, ni kweli.
Ila tu kwa sababu anajua Uganda ni just the next meter, anasema hata yeye ni Mganda.
Anaanza kujiekele. Hata mi naona hivyo juu.
Lakini tabia yake ya Kiganda kipo ndani mwake hata kidogo.
Kabisa.
Ndio anapigana.
Nasikia nduru.
Kwa nini umeenda kupigana?
Twende tukaangalia. Twende tukaangalia.
Sasa.
Acheni niangalie hapo.
Guys, wacha tukaone ni nini kinaendelea. Kenya one Kenya one love.